Msanii yoyote duniani natakiwa niwashikishe watu adabu kupitia mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ikifika kipindi mimi na Yami tutafanya wimbo, I think Mungu akijalia utatoka, yeah.
Okay. Na unasema unavutiwa na Yami. Yeye amekujibu nini?
Yami mimi sijawahi kumwambia.
Hujawahi kumwambia. So hii ni mara ya kwanza unasema.
Yeah, nimesema nahisi ndio atakuwa amesikia, afu chingine siwezi tu kumsikia.
Alafu vipi kuhusu Lulu Diva?
Unampenda Yami alafu Nini ambacho kinakuvutia hasa kwa Yami na unasema kwamba unatamani awe msichana wako?
La, Yami napendaga sauti yake, ana sauti nzuri sana Yami. Ana sauti nzuri.
Umesema kwamba kuna ngoma ambazo nataka kuzitoa kama as a single. Umeona? Kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa wewe ngoma za kimataifa zipo vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo, utandawazi umebadilika. Sisi tupo kizazi cha analog, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambayo nimeandaa endana na usasa na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa ambao Voice ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao wimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya.
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma South, na ngoma Ghana. Yes, na washikaji wengi wengi hapa. Kama Nigeria ndio na wanangu wengi wakina Brian.
Umesema unampenda Yami huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Hii ni kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Kuzungumzia top 3 ya wasanii ambao wanafanya muziki Tanzania hapa. Ya nani not you I mean. Lulu anaweza kugusa namba 2, namba 3.
Namba moja unampa nani?
mnavaliana nguo kabisa.
Namba 1 sijajua ila ni hapo namba 2 fulani, namba 1 fulani. Yaani top 3 haiwezi kukosa. Lulu Diva ni msanii mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend, so
Kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva kipindi ambacho
Namwandikia ngoma sasa.
rafiki yake sio mbaya.
alikuwa anarekodi.
Hata mimi mwenyewe nina picha yake.
Wenzako wanavaa.
We, na nguo anavaa,
Tunavaliana.
Eh?
Tunavaliana.
mnavaliana.
Sio mbaya, yes.
Mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Sasa ujue sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi fulani, unajua. Age ina change, hatuwezi kukaa eti kama eti tukiwa na nanili, but ni mwanamke mzuri Lulu. Kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumzia Piskale kweli kweli.
Kama ikitokea Yami naye amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano, unaenda wapi?
Nitaangalia sasa kama sina mahusiano nitamkubalia tu.
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano?
Hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mimi na jinsia gani tena.
Kwa sababu gani unayemdate hauna uhakika kama ana wewe au
Kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini yako sawa kwa hiyo.
ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva?
Sasa Lulu Diva sio mkubwa. Lulu Diva mtoto mdogo miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa. Wewe una miaka mingapi?
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 alipita miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea mkadate naye sio mtu mzima, sioni utu uzima wake.
It's not that bad kudate naye.
Sioni.
Umri kwako sio tatizo.
Sio umri tu sio tatizo, yani sio mtu mzima, lakini bado mtoto mdogo kwa sisi vijana. Hapo hamna mwanaume mdogo.
Unahisi ni mwanamke gani ambaye akiwa na umri huwezi kudate naye akiwa na umri mkubwa, na ni umri gani?
Mimi aanze aguse kuanzia labda 38, ila 35 sisi na ngapi? Ni watoto wadogo tunaruka.
Kitu gani ambacho
Asante, asante sana.